E bana, taarifa ambazo zilizoweza kutufikia hivi punde kuhusiana na ajali iliyotokea na Clam Vevo ambaye ni msanii wa wachekeshaji nchini Tanzania na kwa hivi sasa anafahamika kuhusiana na ile filamu yake short story ya Best Friend. Na Clam Vevo Watanzania wengi na imani kwamba wanamjua kutokana na ubora wake wa kazi mbalimbali za sanaa, na vilevile alishawahi kuwa msanii wa Bongo Flava, na baada ya kuwa Bongo Flava na mwisho wa siku akaanza kujitafuta kuelekea kwa upande wa kuigiza. Kwa hiyo Clam Vevo hii leo ameweza kupata ajali, na inavyosemekana kwamba Clam Vevo alikuwa anaelekea katika shughuli za hapa na pale. Na kuhusiana na taarifa hiyo, Clam Vevo hakuwa peke yake, alikuwa na baadhi ya wadau ambao walioweza kuwa nao, na taarifa ambayo niliyo nayo kwa hivi sasa, Clam Vevo alikuwa anatoka maeneo ya nje kidogo mwa mji wa Dar es Salaam, jiji la Dar es Salaam, na kuelekea katika shughuli zake za kushoot filamu yake inayoitwa Best Friend. Na kwenye ajali hiyo hakuna mtu yoyote ambaye aliyeweza kupata ajali kubwa ambaye amepoteza maisha, bali ni majeraha ya hapa na pale, na hakuna mtu yoyote ambaye aliyeweza kupoteza maisha. Lakini Clam Vevo, kwa taarifa ambazo zilizoweza kutufikia kwa hivi sasa, ni ajali hiyo ameweza kuumia mguu, lakini mguu huo mpaka hivi sasa bado unaendelea vizuri, na wameenda katika kituo cha afya kwa kwenda kujulia hali zaidi kuhusiana na mguu huo. Lakini taarifa zaidi ni kuhusiana na ajali hiyo ya msanii wa Bongo Movie nchini Tanzania Clam Vevo, huku wakiwa na shuhuda ambaye pia aliweza kuwepo katika tukio hilo, na yeye anasema kwamba ajali hiyo ilikuwa ni kama ya kushtukiza kwa sababu dereva wa gari hiyo alikuwa ni pembezoni mwa Clam Vevo, lakini taarifa inasemekana kwamba dereva kidogo alikuwa anafanya kazi nyingine tofauti na kazi nyingine ya uendeshaji wa gari, kwa maana kwamba dereva alikuwa anaongea na simu. Kwa hiyo baada ya kuongea na simu ndipo taarifa hiyo ajali ikaweza kutokea. Lakini kwa taarifa zaidi kuhusiana na ajali hiyo, Clam Vevo ameweza kupata majeraha ya mguu. Haina maana kwamba mguu umevunjika, hapana, ila tu mguu umeweza kustuka na kuweza kumsababishia kuto kutembea kwa uharaka zaidi. Kwa taarifa ambazo zilizokuwa kwa hivi sasa, Clam Vevo pamoja na jopo lake la watu ambao waliokuwepo katika gari hiyo wameelekea katika kituo cha afya kwenda kujua hali zaidi ya afya ya Clam Vevo na wengine ambao walioweza kupata ajali hiyo. Clam Vevo ni moja ya wasanii wachekeshaji bora zaidi kutokea hapa nchini Tanzania. Kwa hivi sasa Clam Vevo anavuma na ile filamu yake ya Best Friend, na Clam Vevo kuanzia hapo tu alianza kuimba muziki wa Bongo Flava, lakini baada ya hapo akaona akasema, acha nijitafute, na mwisho wa siku akaingia kwenye kazi ya uigizaji ama uchekeshaji. YouTube channel yake inafahamika kama Clam Vevo, na kwa hivi sasa ana wafuasi wengi zaidi, ni miongoni mwa wasanii ambao anaweza akafanya jambo na jambo likaenda mjini. Kwa hiyo ni Clam Vevo hiyo taarifa yake ya kupata ajali, na ajali ambayo aliyoweza kuipata ya kuumia tu mguu haimaanisha kwamba mguu umevunjika. Lakini kwa taarifa ambazo tulizokuwa nazo ni ajali hiyo amefikishwa katika kituo cha afya kwenda kupata matibabu zaidi na kwa ubora zaidi. Mungu amjalie Clam Vevo afya yake rudi kama pale mwanzo na aendelee kuendelea kupambana na kulitafuta tonge nchini Tanzania. Huyu ni msanii wa Bongo Movie na mchekeshaji kwa ujumla. Kwenye kurasa mbalimbali za Instagram pamoja na mitandao ya kijamii huko wameweza kumtakia pole kuhusiana na Clam Vevo, ajali ambayo aliyoweza kuipata. Wengi wao wanasema kwamba Clam Vevo pole kwa tukio hilo ambalo liliweza kukupata, na wengine wote wakimtakia heri ya kumtakia apone haraka.
Na mwisho wa siku arudi katika majukumu yake. Wengine wakiwa wanauliza ilikuwaje na ajali hiyo umeweza kuipata. Nikwambie tu kuhusiana na ajali hiyo kwamba Clam Vevo alikuwa anatoka pembezoni kidogo mwa jiji la Dar es Salaam na kuelekea katika shughuli zingine za kushoot film ya Best Friend, lakini baada tu ya hivyo ajali imeweza kuwafika huko njiani na mpaka hivi sasa ajali hiyo imeweza kumuumiza mguu na mguu huo ameshafikishwa katika kituo cha afya kwa ajili ya matibabu zaidi. Kwa taarifa mbalimbali na update mbalimbali, basi usitoke hapo, tutaendelea kukujuza kwa yale ambayo wewe hulikuwa au yafahamu. Tufollow kupitia Facebook, Twitter na Instagram, kote huko tunapatikana, lakini vile vile usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kupitia hii hapo kama unavyoitazama hapo kwenye maandishi mekundu, weka hapo, bonyeza subscribe ili mwisho wa siku uendelee kuenjoy habari za burudani pamoja na za michezo. Mimi naitwa Mpekuzi.com.